Weekend hii itakuwa ni ya moto kweli. Arsenal kutaka kuendelea kufanya vizuri katika msimamo wa ligi kuu soka nchini England. Ikumbuke kwamba Arsenal wameshuka dimbani mara tatu ukiwa umekusanya alama 7 pekee. London Derby ni Jumapili hii tarehe 15. Watawakaribishwa ama watakuwa wageni wa Tottenham Hotspur. Unaweza ukaona kwa namna gani ambavyo Arsenal pamoja na mashabiki wake, Mikel Arteta ana kazi kubwa sana kuhakikisha msimu huu namna gani ambavyo anaweza aka maintain ile nafasi ya kwanza ama nafasi ya pili na akaendelea kuchallenge msimu uliomalizika 2023-24 na msimu wa nyuma yake 2022-23. Nyakati kama hizi, mechi zile za awali, Arsenal alikuwa anazengea katika mazingira ya nafasi ya tatu, nafasi ya pili, nafasi ya kwanza, lakini this time around yuko mgongoni kwa Brighton katika nafasi ya 4, juu ya Brighton na juu ya Liverpool pamoja na Manchester City, lakini dhidi ya Tottenham Hotspur, na kimsingi ni London Derby. London Derby huwa mara nyingi haitabiriki, lakini kwa kikosi cha Arsenal kinaandamwa sana na majeraha eneo la katikati ya uwanja, kwa maana ya Arsenal watamkosa Declan Rice kwa sababu ana kadi ya njano, lakini pia watamkosa mtu kama Martin Odegaard ambaye aliumia na timu yake ya taifa ya Norway kwenye mchezo dhidi ya Australia. Hivyo eneo la midfield la Arsenal limebaki na Jorginho pamoja na James Partey, wao ndio ambao watashika hiyo mikoba ya kuweza kukiongoza kikosi cha Arsenal katika eneo zima la midfield. Lakini Gabriel Jesus naye ni majeraha, TNA ni majeraha, sambamba na Merino mchezaji mpya ambaye ameingia katika dirisha kubwa. Calafiori pia ni mchezaji ambaye ameingia katika dirisha kubwa katika eneo la midfield naye anakosekana. Tomiyasu pia anakosekana. Kwa hiyo majeraha kwa upande wa Arsenal ni mengi sana, lakini kwa upande wa Tottenham Hotspur, Solanke, Dominic Solanke anakosekana, Richarlison eneo la ushambuliaji anakosekana, Bissouma pia anakosekana. Kimsingi unaweza ukaona ni mchezo aina gani ambao tutaenda kushuhudia siku hiyo ya Jumapili. Arsenal anahitaji kumaintain kiwango chake ili kusudi ndoto zake za kuwa bingwa wa EPL ziweze kutimia. Zitatimia namna gani? Kwa kuandama na majeraha kwa namna hii. Nyakati kama hizi ndo zile nyakati ambazo Pep Guardiola na Manchester City huwa na surprise watu. Una wachezaji ambao mara nyingi hawapati nafasi ya kucheza, wape nafasi ya kucheza. Ongea na wachezaji wako, waambie kwamba fulani na fulani hawapo sasa hivi, nyie ndo ambao mnapaswa kuibeba timu mgongoni. Kwa hiyo James Partey nafikiri hata kabla kina Declan Rice hawajajiunga na kikosi cha Arsenal, lakini pia alikuwa anacheza vizuri sana katika dimba la chini juu. Jorginho naamini atafanya kazi nzuri sana kuiongoza Arsenal katika harakati nzima hizo. Juu yake Jesus anakosekanika, lakini Trossard pamoja na Bukayo Saka watasimama vizuri sana katika maeneo hayo ya ushambuliaji. Lakini ingawa inatajwa kuwa ni moja kati ya mechi ambayo itakuwa kuvutia sana na pengine ni 50-50 kati ya Spurs pamoja na Arsenal. Lakini Spurs wako msimamo wa ligi kuu kwa nafasi ya 10 wakiwa na alama zao 4 pekee, yani kwenye michezo mitatu wamekusanya alama 4 pekee, huku Arsenal michezo mitatu wamekusanya alama 7 pekee.